Tunahubiri kila mahali.
Asante.
Hustler Nation.
Haya, asante. Naona mmekaa mko bado gangari. Haya, pigieni Ann Mengo mfanye biashara. Pigeni makofi.
President wetu mtarajiwa William Samoei Ruto, pigani nduru yake, pigani nduru ya makamu wake Rigathi wa Gachagua. Na mbunge wetu Wanjikũ wa Mũhĩa, na badilisha gavana witũ. Badilisha hana nguvu ya kwenda kupigana huko kwa gavana, hana nguvu. Nguvu ni kufanya kazi ni mimi ni mwanabiashara huko Marigu, na ile kitu Deputy President tunataka tukuombe. Sisi tunahusia kwa barabara, na shida ni moja, tunaenda tunakopa pesa kwa Shylock. Kabiashara kamefilisika, tunakopa pesa kwa Shylock. Shylock ukikopa shilingi 1,000, one week unarudisha na 1,200. Sasa nimeuza watoto nyumba, na nikienda kwa Shylock ninaulizwa utapeana nini? Ninasema nitapeana busi. Haya, Shylock anajua wao utanipea busi. Busi hiyo itaenda na hiyo shilingi 1,000. Na mzee akiona mambo inakuwa ngumu anafanya na timua ndi. Unabaki wa mama na watoto. Ama ni uongo? Wamama wamebaki na watoto, wasaa wametimua mbi. Kwa sababu shida imekuwa mi. Ile kitu ninaomba Deputy President wetu akumbuke mama boga. Na sisi Kinangop hatuulizi ate kutegawa samaki. Hiyo hapana. Tunataka tupewe ndoana na kamba na kavunjo. Sisi wenyewe tunaona boga. Si ni kweli? Wewe mwenyewe utajua mahali utaenda kutafuta nini samaki. Sasa mimi ukinipea shilingi 5,000 ama 6 itanifanyia nini? Iko. Si heri unipe mkopo nilipake na shilingi hata kama ni 5,000 nirudisha na 500 kwa mwezi mmoja. Si nitarudisha? Lakini hakuna mtu ya Shylock atakuja afanye nini? Anishukulia busi yangu. Si ni kweli? Hiyo Deputy President, ile kitu kinatusumbua wa mama wa soko ni Shylock. Kwa sababu biashara imeanguka, watoto wanataka kukula, mzee anataka kukula, akipanya anakuja saa 6 na bado atakula tu, lakini unga haku. Kwa maana uchumi imekuwa ngumu. Hiyo Deputy President tumekuomba utukumbuke. Na kitu kingine ninataka utukumbuke Nyandarua. Sisi hatutaki kuchagua shingo peke yake. Tunataka shingo, mikono, tumbo, miguu na kila kitu. Si ni kweli? Kwa sababu mkichagua kichwa na hana mguu, ataenda na nini? Si akifika huko, si mnakumbuka vile tulifanya wakati mwingine? Tukachagua si kichwa lakini miguu hakuna. Akienda huko anaambiwa ni kichwa tu huna mguu. Si ndio? Kwa hivyo muangalie hapo sana. Na tena Deputy President tunakuomba, hata Nyandarua tumekushikilia, si ni kweli? Tunataka atupee kiti kubwa kwa serikali, kama ni mbunge wetu wapate na si ni kweli? Hapo atueleze tu atatupea kakiti kako hapo juu. Tena kitu kingine ninataka nikwambie Deputy President, bado nitasema, wacha kidogo tu dakika 2. Ukishatoa chenye umetoa, fuata hawa watu hata kama ni marafiki yangu wako hapa chini. Kama hiyo vitu na hii, kwa sababu inasapeana kutoka juu, ikifika hapa inasama. Si ni kweli? Tuangaliliwe hapa chini, waangaliliwe na mashabiki. Kwa sababu tunaweza sema president hafanyi kitu, si ndio? Lakini huko chini ndio matope inaingia, si ndio? Kwa hivyo tunajua tutachagua watu. Kwa sababu hata Rigathi ninajua tutakushinda. Kura yenye itakuwa Nyandarua itakuwa history yenye haijawahi onekana. Ninaambia Mheshimiwa Rigathi akicheza tutamuangusha. Tukuangushe kwako kura ile 5,000 na hapa ile 200,000 ama 3. Chunga, awaambia watu wenyewe waamuke. Awaambia waamuke. Kwa hivyo sina mengi Deputy President, utusaidie ndio hapa Nyandarua tunakushika, tuko bottom up, tunaenda juu, si ni kweli? Na wenye tunachagua tunajua hawana alama, kwa sababu kama ni mwizi si yako jela. Ni mwizi gani hayuko Kamete? Mwizi yako Kamete. Hapa tuko na wale watu washu. Mungu awabariki.
Asante.
Asante sana mam. Sasa Mama Ann, kwanza umesema ya kwamba tuchunge ile imepatianwa ifike huko chini.
Ifike huko chini.
Sasa unajua sasa tumebadilisha. Hatupatiane na juu, tunapatiana na chini.
Hapana. Mnapatiana na chini.
Ndio ipande.
Pigeni makofi.
Ndio inapanda na juu.
Yes.
So hiyo ndio bottom up. Tunaanza na bottom alafu tuende up.
Yes. Asanti.
So alafu umesema mambo ya Shylock na wale wote wanawasumbua.
Ya Shylock.
Umesikia tumekubaliana ya kwamba katika hii mpango ya bottom up tuta pesa ambayo nyinyi mtafanya nayo biashara pale kwa soko yenu pale Maringo.
Ndio.
Tutawawekea pale kama ni milioni 5 ama milioni 10, mtakuwa mnakopa, hakuna kulipa interest, mnaendesha biashara yenu.
Yes. Aha. Asante.
Bora kila mtu arudishe hiyo pesa, sio pesa ya bure ya kurudisha, haina faida kwa sababu ni pesa ya serikali.
Yes. Hapana, ni ya kurudisha na haina faida. Asanti. Yes.
Tunaelewana? Alafu jambo la pili pia umesema ya kwamba tuungane sisi wote kutoka chini mpaka juu.
Yes. Ndio hiyo.
Na hiyo ni mzuri. Ndio tukichagua MCA wa bottom up, tuongeze mjumbe wa bottom up, ndio hiyo bottom up ikuwe sawa sawa.
Yeah. Yes. Ikuwe sawa sawa.
Si ndio mama?
Ndio hiyo.
So nafikiri tumeelewana na vile vile mnasema ya kwamba mnauzia barabarani.
Tunauzia barabarani.
So tumekubaliana na huyu Badilisha atatutafutia ardhi hapo Maringo, Mawingu, sorry, alafu tutakuja tuwajengee soko.
Asanti.
Na tutajenga soko kubwa yenye itakuwa na mataa, itakuwa na maji, ndio msaidike na mambo yenu, mfanye biashara mahali pazuri.
Asanti.
Na hata kuwe na mahali jioni mnaweza kufungia mali yenu, muende nyumbani, kesho biashara iendelee.
Asanti.
Sawa sawa Mama Ann.
Sawa sawa.
Asante sana.
Nimeshukuru.
Na
Na usisahau kupea mtu wetu kiti kubwa. Hiyo tunataka.
Aya, na hiyo
Ndio Nyandarua. Nyandarua ndio hiyo.
Nimekubali. Hiyo kiti kubwa lazima ikuje Nyandarua.
Sasa makofi makofi Ann. Na wakirora adhimu. Haya, mtu wetu wa mwisho kuhusu talanta, Apud Mushiri.
Asante sana. Rais wa Jamhuri ya Kenya watano, the Chief Hustler, Dr. Samoei Ruto, our incoming governor, Arias Badi, na kijana wetu Senator Kafamedu na Mami Mwega, and the entire UDA brigade. Good afternoon. I'm Apud Watoro Mushiri. I'm here to present to you, our president, the challenges that the youth of Nyandarua are facing. Just for introduction, I'm a youth leader leading an organization called Nyandarua NRDI, Nyandarua Rural Development Initiative. This is a group that huwa tunasaidiana in matters development, vile tutainua uchumi yetu. I want to go direct to the point for the interest of time. Kwanza ni kuambia our president that Nyandarua is the marginalized county, na kwa hivyo hata vijana wetu wamekuwa marginalized. When we were growing up as young boys, tulifikiria dunia inafika kwa hii milima ya Aberdares. We thought tukifika hapo tutaguza Mungu. And we thought that is the end of life, lakini sasa tumejua there is exposure. And some of the challenges that are confining us in the ranges to this day. Kitu ya kwanza, tuko na there is education still remains a factor in Nyandarua. Kitu ya kwanza, there is shortage of polytechnics in every ward. Unapata kama kwetu Geta, we don't have even a single polytechnic. And I would like, in unity with our governor, mtupe polytechnic in every ward. Then we have innovation hub in every ward, such that wale vijana wanaenda polytechnic wanajifunza kazi za mikono. They will have somewhere they can at least practice the skills they learn. We have the best trees in Nyandarua. Tunaweza kuwa na innovation hub zetu, tunatengeneza furnitures, tunawaletea Nairobi. We can have our innovation hub where we can do the matters related with ICT and we expose it to the entire world. We remove the confines of the ranges. Our deputy president, the next challenge that we are facing is Nyandarua youth.
Tumekuwa marginalized even in matters of governance. You find that when it comes to decision making, youths are sidelined. Tunakuwa kwamba sisi ni kama we are just taken as vessels wa kushout wakati wa campaigns. We are tired of this, and this is our time to shine, and in your government we believe that you are going to shine. Vijana wasikuwe ni wa kuvuta mikokoteni wakati wa mazishi, because even the roads are unpassable. So unapata kazi yetu ni kubeba jeneza kufikisha mahali inatakikana. We need our incoming president, you address this challenge. Vijana wakuwe empowered through the technical courses and all that, and the innovation hub. The next thing of which you have addressed is we have a kit or Hustlers Fund. Vijana unapata tukiwa campus and the other running institution tunakopa pesa. M-Shwari unawekwa CRB. Ukimaliza masomo ukikuja kutafuta loan ya startup ya business, uko CRB huwezi pewa loan. So we need the policies that are there. Vijana at least tusiangaliwe CRB sana. Let us be considered at least, kukuwe na mwanya kidogo ya vijana. Wasikuwe ukitoka shule uko CRB na umeingia into the world that have no opportunities. Kindly let us have the review of the policies. And I know with our young parliamentarians, that is the Ndindi Nyoro and Methu, najua hiyo mtatuangalilia sana in terms of policy review. Kitu ingine ningetaka uaddress, it's on sports and talent. Okay. It's on sports and talents. Ukikuja Nyandarua, we are the richest county in terms of talent. We produced one time Kamau Wanjiru, we produced Catherine Ndereba. To this day, one of the best beggar musician, Samidoh, comes from Nyandarua. But we don't have any room for talent in Nyandarua. Tungekuomba sana naibu wa rais, utakapochukua usukani, let us have a sports academy in Nyandarua. Let us have a studio in Nyandarua that can record music for our youths, that can support our youths to air what they have in their airwaves. Our dear President, we also request that we have strong village leagues and the ward leagues. I would like to give a study case with Chapa Dimba na Safaricom that made our youth shine even to the world. I would like that your government consider sports as a key thing, so that the youth who have talent in the villages can have an avenue to expose their talents. Dear President, I know you will be by the grace of God. Last but not the least, I would like, we have a database in the Ministry of Youth, such that if it's Nyandarua, we have the skills of, let's take a case of a person who have studied actuarial science. Let the governor know that in Getawa there is a person who have done actuarial science. So that when we are sourcing our expatriates, even to take to the outside world, we can consider our people. Let's have the database from the ward level, even to the national level. I would like also to request you to have a tax relief to us as youth, so that we can be able to start our businesses, because we don't believe in white collar jobs this day. We believe in business. We believe in hustling. Tunaamini ulianza kwa kuku, na pia sisi tutaanza kwa kuku, and we will be where you are. So, to be able to consider that. Finally, we have most of the youths who are lost in drugs. We can request for a rehabilitation center in Nyandarua. A rehabilitation that will accommodate everyone from Kenya. We can be the mother of rehabilitation in Nyandarua. Because I don't want to nag our people with a lot of things, I believe I was acute to the point. On to you, Deputy President.
Thank you, thank you, Bwana Muchiri. Asante sana. And congratulations to you and your team of Nyandarua Rural Development Initiative.
Thank you, sir.
You are how many members?
We are 35 members.
35, very good. Now, you have spoken to the heart of the challenges of young people. Training. You have talked about ni vipi tunaweza kuwa na skills, vijana wawe na taaluma, wawe na talent, talent zao zikuwe nurtured. So nakubaliana na wewe, and that's why in the last 5 years hapa Nyandarua kulikuwa na college moja tu ya teknolojia pale Oljororok, si ndio? Ile Nyandarua Technical.
Yes.
Sasa Tumejenga in all the other four. Tumejenga TTI Ndaragwa, tumejenga hapa Ol Kalou, inaendelea saa hizi, nafikiri itakamilika in another 3-4 months. Alafu tumejenga kule Kinangop na pia tumejenga Kipipiri. Na ni kwa sababu tunataka hizi technical training colleges zisaidie vijana wengi wapate mafunzo ya ufundi, teknolojia na zile taaluma zingine, ndio tuwapange vile wewe umesema na mambo ya ajira tukiendelea mbele. Si namna hiyo?
Yes.
Umesema vile vile ya kwamba unataka vijana wawe katika meza ya maamuzi.
Yes.
Decision making table. You want the young people to be in the decision making table. And we will continue. Katika chama chetu cha UDA tume make sure that vijana wana participate. Ukiona huyu senator wenu ni kijana wa miaka 30, huyu kijana. So na wengine hawa